Today naongea kuhusu the role of the Holy Spirit in increase. The role of the Holy Spirit in increase. Role of the Holy Spirit in increase. In Kiswahili ni jukumu, kazi ya Roho Mtakatifu katika kuongezeka. Praise the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, bless the preaching of your word and let your purpose for this service come to pass. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Number one, increase is not something you chase. It flows from your relationship with the Holy Spirit. Increase is not something that you chase. It flows from your relationship with the Holy Spirit. Kwa Kiswahili ni kwamba kuongezeka sio kitu ambacho unafanya kazi ama unafanya nini? Eh? Unapambana kukipata. Eh? Ni kitu ambacho hukuja kwa sababu ya, ama kutokana na uhusiano wako na Roho Mtakatifu. That's the first point. Have you noted it down? Increase is not something you chase. It flows from your relationship with the Holy Spirit. So relationship yako na Roho Mtakatifu ikiwa sawa, kuongezeka kuna kuwa automatic. Unaanza kuongezeka in all areas of your life. Praise the name of Jesus. Are you following? So it simply means increase leads to growth. Yani kuongezeka hufanya kukua kunakuwa. It leads to growth. It leads to growth. It leads to multiplication. Where the Holy Spirit is, we will have growth. Where the Holy Spirit is, we will have multiplication. Are you following, church? Are you following? Now, number two, the Holy Spirit is God's agent for increase. Nimesema nini? What did I say? The Holy Spirit is God's agent for increase. Namaanisha nini? Mungu hutumia Roho Mtakatifu kuleta kuongezeka. Aha. Mungu akitaka kuongezeka kuwe katika maisha ya mtu, kuwe katika biashara, kuwe katika kanisa, nini Mungu hufanya nini? Huachilia Roho wake. Hey, are you following, church? The Holy Spirit is God's agent for increase. Akitaka huduma yako iongezeke, anakupa nini? Roho Mtakatifu. When God wants you to increase, He releases the Holy Spirit in your life. So the Holy Spirit is God's agent for increase. Why is he God's agent for increase? Holy Spirit yeye ndiye ana cause what we call transformation. Sema transformation. Mtu ambaye alikuwa mbaya, alikuwa muovu, nini huwa inafanya maisha yake yanageuka? Wakati Roho wa Mungu anaanza kufanya kazi ndani ya maisha yake. Do I have you? Do I have your attention? Eh? That's why mtu anakuwa mkora, anakuwa jambazi, eh? Akiokoka na aruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya maisha yake, what happens? Maisha ya mtu huyo yanaanza kubadilika. That is increase. Okay, that is increase. When somebody's life changes, that is increase. Sindio? Yeah. Now, listen. Increase is not just external. It is internal first. Yaani lazima uongezeke ndani ndio uongezeke nje. You must focus on your change, ile kugeuka kwa ndani, kuongezeka kwa ndani. When you increase in the inside, automatically you increase on the outside. Not the other way round. We don't measure spiritually, we don't measure increase kuanzia kwa vitu zenye zinafanyika nje. Mtu anaweza kuwa na pesa mingi, magari, nini, biashara zinaongezeka. That is not necessarily a sign of increase. The sign of an increase ni kama ile kitu inafanyikia nani? This guy, this tax collector, tell me his name, Zacchaeus. Zacchaeus, Zakayo, no? This Zakayo guy, sema Zakayo. Now this Zakayo guy ako na everything that he needs, but anaendelea aje kwa kuchukua vitu za wengine, eh? Just taking things that don't belong to him. But wakati anakutana na Yesu, what does happens? There's something that happens on the inside of him that brings a change on the outside. Now that is increase. That point, have you noted it? Increase is first of all internal before it is external. And that is where the Holy Spirit comes in.
To make a person better. Mtu ambaye alikuwa mwovu anageuka. Mtu ambaye alikuwa hawezi kufanyia Mungu chochote anageuka. Na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. That is the working of the Holy Spirit in the life of a person. Praise the name of Jesus. So he gives transformation, multiplication, expansion in the life of a believer. Number three, where the Spirit is active, increase is inevitable. This is a class there. This is very nice. Huh? Where the Holy Spirit is active. Sema active. So it means kuna, yani tuna interpret, eh? Mahali Roho Mtakatifu anafanya kazi. Wacha tubadilishe kidogo tuseme hivi. Ameruhusiwa kufanya kazi. Right? Yes. Mahali Roho Mtakatifu ameruhusiwa kufanya kazi. What happens? Increase is inevitable. Hiyo inamaanisha nini? Kuongezeka hakuwezi kukakosekana. Where the Holy Spirit has been allowed, a person ambaye ameruhusu Roho Mtakatifu kukuwa active in their life, kanisa ambayo limeruhusu Roho Mtakatifu kukuwa active, are you understanding? That person will increase. Nothing else can happen. That person will automatically increase. Mhuduma ambaye ameruhusu Roho Mtakatifu, amemwachilia Roho Mtakatifu, amesurrender kwa Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani ya maisha yake, increase is inevitable. Na kuna, that's why the Bible gives a warning somewhere that do not quench the Holy Spirit. Hiyo iko kwa Thessalonians somewhere, si ndio? Do not quench. What does it mean? Usimzuie. Our late bishop used to say that verse. Alikuwa anasema usimzuie Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu anaweza kufanya nini? Kuzuiliwa. People normally resist. An individual can resist the Holy Spirit, a church, a congregation can resist the Holy Spirit, a nation can resist God. You understand? A family can resist God. Yaani wanakataa tu Mungu, hawataki Mungu, but they resist the Holy Spirit. They allow other things to take place, but they don't allow the Holy Spirit. So the Holy Spirit must be allowed to be active in our lives. Let me say it again. You must allow, you must activate. Sema activate. Eh? Activate ni kitu imekuwa dormant, unaifanyia kitu na Kama tuseme hivi, eh? Niwape mfano, eh? Na wangapi wanatumia gas kupika gas? Gas, mko na gas kwa nyumba? Raise your hand. I want to see how our economic status as a church. Yes. Inueni mkono straight. I want to see our economic status as a church. Yes, may you begin to use gas to cook in Jesus' name. Yeah. Hiyo gas ukiifungulia kwa nyumba na uache tu hapa, tuseme kama haina smell, of course iko na smell, but kuna wengine hata wana ability ya kusmell, si ndio? Na ikae tu hapo kwa nyumba, utaona moto, but ukuje ufanye nini? Yeah? Kikudanganye, kikugade. Oh, sasa huyu jamaa anani stream. Sasa hata siwezi piga injili na zile manini za kaya bashanta. Yeah? It lies to you. Kikugade, it means it lies to you. You ignite a what? A match? Eh? A matchbox or a matchstick, whatever. You ignite. Sema wash. What will happen? The rest will be what? History. Sindio? That is what it means to activate the Holy Spirit. Imagine anakuanga tu. Don't miss it. The Holy Spirit is just always there. The Bible says that in the beginning the earth was void, it was formless, without that, but the Holy Spirit was hovering. Hata maisha, hata mahali pakuwe panakaa aje, hata mtu akuwa anakaa aje, Holy Spirit anakuanga tu ana hover around that person. I'm getting a revelation right now. Eh? Hata ushirika ikae na namna gani, eh? Hata familia ikae na namna gani, Roho Mtakatifu anafanya nini? Huwa anatembea tu, anangoja kukua nini? Activated. Sema activation. So where the Holy Spirit is active, increase is inevitable. May we allow the Holy Spirit to work in our lives.
May we allow the Holy Spirit kufanya kazi katika congregation yetu. The Holy Spirit will cause the following things. I will read a verse, don't worry. The Holy Spirit will cause the following things. Ndio pastor alisema tuanze kuhubiri tukiwa disciplined. So we are learning. The Holy Spirit will cause the following things. Number one, he will cause this kind of increase. This is the kind of increase the Holy Spirit will cause. Number one, spiritual growth. Where the Holy Spirit is active, spiritual growth will be inevitable. People will grow spiritually. Inamaanisha nini ku grow spiritually? Growing spiritually means transformation in the inner person before transformation in the outer life. I have talked about that. Ndio? What is spiritual growth? Mtu kugeuka katika mtu wake wa ndani, alafu kuna tunaona hayo nini, hayo nini, the effect tunaona in the outside. Kama ulikuwa mtu wa matusi matusi, tunaona matusi inaanza kupunguka, alafu inaisha. Kama kiburi ilikuwa kule juu, tunaona kiburi inapunguka inapunguka, alafu inafanya nini? Inaisha. Kama ulikuwa mtu mwenye ako inconsistent kwa vitu za Mungu, tunaona hizo vitu zinaisha. Nani alituambia hapa that yeye alikuwanga wale watu wanakaanga karibu na keyboard hawawezi kuomba. Tunaelewana? E, alikuwa anakaa tu karibu na keyboard. So watu wenye wanakaa karibu na keyboard na waombi, tuwaruhusu tu wakae karibu na keyboard. Ha? E, wakae tu karibu na keyboard kwa sababu huyu jamaa kwa kukaa karibu na keyboard kitu ilianza kufanyika ndani ya right now, hakai karibu na keyboard, eh? Amesonga mbali na keyboard lakini anaweza kuomba. Sasa pengine wewe haukai karibu na keyboard, unakaanga tu ndani ya kanisa, si ndio? Eh, huwezi kuomba, eh? Roho amekusukuma leo ndio at least ukasongesha mwili kidogo kidogo. Eh? Unahitaji hii kind of increase tunaongea. Eh? Vitu za Mungu hazi make sense. Unakuja church kidogo unaacha. Unanielewa? Wakisema watu waombe haushiki sana. Hauko vibaya. Kitu tu yenye unahitaji ni kuruhusu Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani yako. Roho Mtakatifu akianza kufanya kazi ndani ya maisha yako, utaanza kuexperience growth, spiritual growth. Na mtu wako wa ndani akianza kugeuka, tutaanza kuona hiyo ikireflect. Ndio maana unaona mtu ameduna, yani kuduna for the ones who are watching, yani ni mtu shakarabazaya. Haleluya. Ni mtu wa aina hiyo. Mnaelewa huyo mtu? Sasa huyo mtu amekuja, huyo ni mtu mwenye hana the joy of the Lord. You understand? So I'm understanding. Sasa huyo mtu mwenye hananga furaha ameduna, amekunja uso. Kuduna ni kukunja uso, kukaa like so. Are you understanding? So this kind of person, yani, kwa lugha ya kiGen Z hayuko vibrant. Mzee hayuko vibrant. Hana vibe, hayuko vibrant. Sema vibrant. Yaani mtu aliye vibrant yeye, okay. Ni mtu aliye mchangamfu, mtu aliye mchangamfu. Ni vibrant. Sema vibrant. Sasa ukiona mtu hayuko vibrant, hayuko mchangamfu, na anakaa tu hapo. The good thing is kwanza ako ndani ya ushirika, right? Lakini huyo mtu the more anakaa ndani ya ushirika na anallow Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yake, anajazwa na what we call the spirit of joy. You understand? Akijawa na the spirit of joy, maisha yake inafunguka. Unaanza kuona ana smile, si ndio? Unaanza kuona kuna utukufu katika maisha yake. Unaanza kuona anasalimia watu. You understand? Yeah? Anasalimia watu. Eh? Rigodo inaanza kunia, yani skin inaanza kung'aa kwa sababu sasa anaanza kukuwa na utukufu. Sema amen. Sema spiritual growth. Mtu kwa sababu Roho Mtakatifu ana convict kuhusu dhambi, maisha ya dhambi, mtu anaanza kuachana na maisha ya dhambi. Vindu vya yakora, yani the things he used to do, he does those things no more. You understand? There is a change. That's how you measure spiritual growth. That there are things you used to do, you stopped doing them and you started doing different things. I need to say that again. Eh? Hivi ndio unapima kama unakuwa katika kiroho. Kuna mambo ulikuwa unafanya lakini unaanza kuachana nayo. Unaanza kufeel hapana, this one is not right. I don't like watching this program. Eh? No, hata sasa spirit convicting of sin, kuna kitu ukianza kufanya unasikia unahukumika.
You understand? Unaanza kuhukumika. Eh? Kuna vitu tu ulikuwa unafanya tu na like nothing happens. But now this time you do the same thing lakini unasikia mm-mm. Now the Holy Spirit is working in you. You are experiencing increase, you are experiencing spiritual growth. Sasa haujakuwa na pesa yako haijaongezeka. Eh? Haujapata promotion, but there is something that is happening on the inside of you. Are you getting it? Say, "We are getting it, sir." Yeah. So the Holy Spirit produces holiness, builds character, sema character. And then he will create in you something that is very special. He creates in you what we call a hunger for God. At this point, I feel like speaking in tongues for a second. Shakarabaza. He creates in you a spiritual hunger. Yaani unaanza kukuwa na njaa na vitu za Mungu. Unaanza kusikia, there's a time sometime back, Reva hawezi kumbuka. Nilikutana na yeye hapo kama amebeba Bible akitokea kwa hii njia. Akaniambia, so there is a house ilikuwanga hapa empty, he would come to sit there. Anasema nilikuwa tu nasikia tu njaa ya kusoma neno. So alienda tu akajifungia kwa nyumba akasoma neno, alafu akatoka. Vitu kama hizo zikianza kukuhappenia, unaanza kujua that something is happening in your life. Let me preach like an English preacher. Something is happening in your life. Praise the name of the Lord. Shout hallelujah. You get it? Yeah, unaanza hii mambo ya word, unataka kusoma word. Eh? Unaanza kusikiza worship. Eh? Ulikuwa tu mtu wa mapangala pangala. Eh? Saa hii ukisikia wimbo wa Mungu na mtu anachange unamwambia mm. Nani yeye imefanyika hapo kwa maisha yake? Kwa nyumba, kwa boma, eh? Akembo karekemba za bure. Eh? Mungu azia kugola nyumba la nzai. Look, enza means look. Shekarabaza. So if those things begin to happen to you, begin to know you are increasing spiritually. You are experiencing spiritual growth. Eh? Hii kesho unapata unaanza kukuja kidogo, si ndio? Kuna wengine tuliwaambia pastor alikuwa amewaambia mnakuja tu hata kama unalala unakuja kulala kesha, eh? Tunawaambia hapana, unakuja saa hii unaacha kulala kwa kesha, unapata unaomba, si ndio? Eh. Are you understanding? Yeah, unapata maisha yako inaanza kufunguka. Eh? Ukikuwa na watu wameokoka unaanza kukua free. Unajua kuna watu wako free na watu wameokoka. Unaelewa? Eh, hataki kukutana na pastor. Eh, kwa sababu pastor atamsalimia Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eh? Usicheze kusalimiwa Bwana asifiwe na ujibu amen. Umegrow. Nani anaweza relate? Yaani umetembea tu mahali. Mimi niliwahi nini? Wakati nilianza kuokoka nilikuwa nafanyia Marisela hustle huko ndo tulianzia na Angote. Nilikuwa namuuzia spares za bike hapa Majengo. So nikienda asubuhi alikuwa ananisalimia. So this one day I went in the morning na akanisalimia, Bwana asifiwe. Do you know I was not able to answer that? Yeah, mzuri mzuri mzuri. Bashe, nani hiyo kitu imemfanyikia? Na hiyo kitu ilinisumbua, yaani I felt exposed. Eh? Eh, ati Bwana asifiwe, poa poa mzuri. Ama Bwana asifiwe tena. Eh? Unaambia Bwana asifiwe tena. Hey! Yaani ukipata unaanza salimiwa Bwana asifiwe na useme amen. Na you have grown spiritually. You are on the right track. Unaweza tu amka mwenyewe ujioshe, ukunywe chai, uchukue kakibeti. Hauendi kwa chama, unaenda wapi? Kanisa. Bwana, you have grown.